Dakika chache sana ninaomba nizungumzie hili swala linaloitwa ndoa. Sio kungwi, sio kungwi, ila nasikia kusema kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba watu wengi sana mitandaoni. Kwanza uelewe mambo matatu katika ndoa. Hapo ulipo wewe kuna mtu anayekupenda, lakini hapo ulipo wewe kuna mtu unayempenda. Yaani yupo anayekupenda wewe ambaye wewe humpendi. Yupo unayempenda wewe ambaye yeye hakupendi. Sasa unaposikia ndoa, ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kikutanishe watu wanaopendana. Yaani hautaki kuolewa na mtu kisa unampenda, au uolewe na mtu kisa anakupenda. Hiyo unatakiwa uiache dakika sifuri. Yaani hiyo sio ndoa. Yaani ndoa ambayo unaolewa, nimeolewa na huyu mwanaume kwa kuwa ananipenda. Achana kabisa na kitu kama hicho. Au mimi nimeoa huyu mwanamke kwa kuwa ninampenda. Hiyo sio ndoa, mtu wa Mungu. Ndoa kuna kitu fulani mainjinia wenzangu tuliosoma physics tulikuwa tunataka moment of couple. Na sasa ukichukua equilibrium yoyote unaambiwa katika equilibrium, tuzungumzie equilibrium ya kawaida, kwamba ili for a body to be in a state of balance lazima clockwise moments zisum up what, yani ukisama, yani ukizijumlisha clockwise moments na anti-clockwise zitakiwa zilete zao la sifuri. Na vitu vikishaleta zao la sifuri manake vina nguvu sawa, manake mmoja anaenda upande wa kushoto mwingine wa kulia, manake wana magnitude za aina moja, wanakuwa to opposite in direction. Sasa ndoa ni kitu fulani ambacho kinahitaji watu mnao match, sio wewe unampenda au yeye anakupenda. Hiyo sio ndoa. Ndoa ni kitu ambacho, na ndio kitu tunachokisema kwamba wanawake ni wengi, wake ni wachache, wanaume ni wengi, waume ni wachache. Nimeona hii mistake ambao vijana wengi wamekuwa wakifanya. Mimi kuna kitu fulani nilikuwa najiuliza sana chuoni. Chuoni nilikuwa najiuliza sana vijana, tumefika tu wiki mbili vyuoni, vyuo vikuu yako sana ya mambo. Vijana wanaamua kwanza kuishi pamoja, yani kama mwanaume na mwanamke. Sasa nafikiria watu wamejuana saa ngapi hao watu? Yani saa ngapi wameshajuana? Unafikiri, unakuja kuangalia kwamba yani ndoa nyingi za siku hizi mwanaume na mwanamke wanaanzisha ndoa, wanaishi pamoja sio kwa sababu wanapendana, ni kwa sababu tu ya ile katika zile law za magnetism na electrostatic tulikuwa tunasema kwamba like charges or like poles repel each other but unlike they do attract. Yani like charges, charge ambazo zinafanana, yani wewe kama ni positive kwa positive zina repel, kuna repulsion inatokea pale. Lakini kwa charge ambazo ni tofauti au poles, north pole na south pole, au positive na negative, zinafanyaje? Zina attract. Ndio ndoa nyingi za vyuoni. Mimi chuoni nimekuona watu wengi mliosoma chuoni hamtanibishia hili. Kwa ukiangalia ndoa nyingi za siku hizi, yani wanaoana kwa kuwa sasa ni mwanaume na mwanamke, yani kwamba ni chaji mbili zilizotofautiana, ni jinsia mbili zimetofautiana. Kwa mimi si ni mwanaume, natakiwa nioe mwanamke bwana. Mimi si mwanamke. Obviously nahitaji tu kuwa na mwanaume. Sio kwamba yani hivyo, yani kwamba yani wewe ni sexy labda male, wewe ni female. Sasa kwa yani utahitajika tuwe na mahusiano. Yani utahitajika tuwe kwenye ndoa. Hivyo yani sio kwamba kuna mtu ambaye mnapendana, yani kwamba mnapendana, yani hamna sababu yote nao connect, ila tu ni unlike poles au unlike charges. Kwa mna attract. Kwa sababu nafikiria hivi mtu anapataje mwanamke chuoni hajamaliza hata miezi 5, 6, 7, tayari kashampata. Huyo mwanamke anajua alikotoka, huyo mwanaume anajua alikotoka, yani anawajua wazazi wake, anajua historia yao ni nini. Basi unakuwa unafikiria sema ise, hizi ni ndoa za unlike charges tu, yani kama poles tu, kwamba ukiweka tu chanya na hasi hapa basi zita attract. Zita attract tu, ukiweka north pole na south pole, yani zita attract yani. Kwa ndio ndoa za siku hizi, yani watu wanaoana by the fact that kwamba yeye ni mwanaume, yeye ni mwanamke. Yani yeye ni mwanaume anatakiwa kuoa, yeye ni mwanamke anatakiwa kuolewa. Kwa yani tayari kashampata mate wake. Yeah. Yani kwamba kuna kitu gani kinacho, ndio maana mahusiano mengi siku hizi Hata uelewi yanahusiana na nini, kwa sababu kitu unavyosikia ndoa, ndoa ni kitu ambacho kinahitaji watu wanaofanana, yani kuna kitu mnachopendeana, sio tu kwa sababu ni unlike charges, unlike poles. Hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana nimalizie kwa kusema kwa ufupi kabisa, Mchungaji Mbarikiwa aliwahi kusema kipimo cha kwamba utaiweza ndoa, kipimo cha kwamba utaiweza ndoa wewe, tunapima watu wa kawaida ambao sio mke wako, sio mume wako, unaishije nao. Yaani kama hauna uwezo wa kuwabariki, kuwafanya wafurahi watu wengine ambao wako around na wewe, tunapata shida kwamba kama umeshindwa kuwabariki, umeshindwa kuwa baraka kwa watu hao wa kawaida, itakuwaje kwa mtu ambaye ndio utaishi naye milele, ambaye historia zenu zimetofautiana? Yaani utafurahishaje moyo wake mtu ambaye utakuwa naye kila siku, mtu ambaye mmepishana kabisa muda mwingine historia, ni mtu wa jinsia yako tofauti, yaani hao wa kawaida hao wamekushinda. Ndio vile vile pia kwamba ni ngumu sana mtu ukisema kwamba unampenda Mungu kama tu watu ambao uko karibu nao wamekushinda. Ndipo pia tunapata shida sisi wengine. Wewe unataka uoe, unataka uolewe. Tunaangalia background yako, unaishije na watu wanaokuzunguka. Acha hiyo mwanaume wako au mke wako. Wengine anakuambia, nikishafika kwa mwanaume, nikishafika kwa mwanamke, basi hapo nitakuwa mnyenyekevu, nitakuwa nini kwa sababu tu hapa sipo kwenye ndoa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ndoa sio kitu kama hicho. Hebu anza kufanya mazoezi sasa hivi. Yaani ukishindwa kuwabariki watu wa kawaida, ndoa ni kitu kigumu sana ambacho hutakiwezi, itakuwa ni ngumu. Ya, ni ngumu kwa sababu kile kitahitaji mfurahishane. Ya, yani huo na uwezo wa kumbariki mtu hata kama pengine yeye akubariki. Hiyo ndio ndoa. Msioane kwa sababu ni unlike poles, ni unlike charges. Oaneni kwa sababu kuna kusudi fulani ambalo linawasukuma. Na ndio maana ukiangalia ndoa za zamani, wazazi wetu huwa walikuwa wanaweza hata wasijue mabinti walioko labda upande wa nchi nyingine, labda tuseme labda Dar es Salaam, yani kwamba labda nchi nyingine, wenyewe walikuwa wanaangalia kwamba ukoo ule ni ukoo wa watu wema, wanaangalia historia ya ukoo. Kwa wazazi wenyewe walikuwa wanawatafutia vijana wao mabinti au mabinti zao wanaume, hata kama hawajui, yani sio kwamba wao na wao wamekutana, wazazi kwa nini walikuwa wanaamini mtoto wangu akiolewa na ukoo ule, walikuwa na hakiki maisha kwamba pata kuwa hajapotea. Kwa pale walikuwa hawaoani au kwa sababu ni unlike poles, no. Yani kwa sababu walijua watu ukoo ule ni ukoo wa wacha Mungu, ukoo ni ukoo wa watu wema, ukoo ule. I say, mtu wa Mungu, msioane kwa sababu ni unlike poles. Achaneni na hizo ndoa hizo, achaneni, achaneni. Hebu achaneni. Achaneni, achaneni na hivyo. Achaneni navyo. Yani mnavooana muwe na sababu. Yani unampendea nini? Yani mnapendeana nini? Mnapendeana kwa sababu labda mnampenda Mungu. Yani kwa sababu ni unlike charges. My friend. Try to be serious.